نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر على كل من طغى وتكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، عدد ما يرمي الحجاج ونحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ما طاف الحجاج بالبيت واستلموا الحجر. عباد الله، نحمد الله حمدا كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukurani zilokuwa nyingi. Twamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa za ukamilifu. Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufikia siku ya leo, siku ya Eidul Adha. Hii ni neema katika neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala alizotuwezesha. Alyawma yawmun adhim, yawmun nahr, Eidul Adha. Siku kama ya leo, ndugu zangu Waislamu, mahujaji watakuwa na ibada nyingi muhimu, watakuwa wakitupa Jamratul Aqaba. Mahujaji leo wengine watamaliza haji yao ndogo na wataelekea katika mashair tukufu na kutekeleza ibada hii ya haji. Ndugu zangu Waislamu, mahujaji leo ndio siku ambao watamaliza talbia ya wao kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, wakiitikia Mola wao, wakikubali Mola wao na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hana mshirika. Hili linatukumbusha haki muhimu ya Allah, haki ya tauhid, haki ya kumpwekeshea Allah subhanahu wa ta'ala, haqullahi ala alibad, haki ya Allah anayotutaka kwetu sisi ndiyo ambayo wanakariri mahujaji kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amepitisha Mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Na ndiyo haki ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qal Allahu wa rasuluhu a'lam. Amwambie Muadh waijua haki ya Allah kwa waja wake na haki za waja kwa Allah. Akamwambia Allah na mtume wake anajua. Mtume sallallahu akamwambia haki ya Allah kwa waja wake, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad an ya'budu Allah wa la yushriku bi shay'a. Haki ya Allah ni sisi tumwabudu tusimshirikishe na chochote. Hilo ndo la muhimu. Allah anatutaka la kwanza tumpwekeshe tauhidi, tujiweke kando na kila sampuli ya shirki, si shirki kubwa wala ndogo. Tusitambue mwingine yote katika ibada, tumtambue Allah peke yake na tusiabudu Mungu mwingineo. Na haqul ibadi ala Allah azza wa jalla, na haki ya waja kwa Allah ni kwamba alla yu'adhiba bal la yushriku bihi shay'a, Allah hatomwadhibu mtu ambaye hatomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ole wao yule ambaye mtu atakufa na shirk, atakuwa ataketi milele motoni, khalidan fi nari jahannam, ataketi milele motoni, waliyadhu billah.
Tujihadharini ndugu zangu Waislamu na sampuli zote za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zetu zote tumfanyie Allah subhanahu wa ta'ala, si sala, si saum, si dua, si istighatha, si isti'ana, kutaka msaada kwetu mambo yetu yote tusielekee jini wala kaburi wala mwingine yoyote, tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, katika yaumul adhim, siku kama leo twakumbuka kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ibrahim na mwanawe Ismail alayhim assalam. Siku kama ya leo, siku hizi tunakumbushwa matukio yao. Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia amri Ibrahim amchinje mwanawe Ismail kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza tukio hilo katika Qur'an. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i, alipopata mwanawe Ismail akawa ameinukia, ameanza kuwa barobaro, basi Allah akamletea wahi Ibrahim kumwambia ya kwamba mchinje mwanao. Qala ya bunay, Ibrahim akamwambia mwanawe, e mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi naona katika ndoto yangu, na ndoto za mitume ni haki, naona kwamba mimi nakuchinja. Angalia jawabu, angalia imtithal, angalia kutekeleza kwa Ibrahim amri hii nzito ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumchinja mtoto wake. Angalia mtoto alikuwaje katika kulipokea sala hili zito la kuelekea kuchinjwa, kupitishwa kisu katika shingo yake. Ismail akajibu akimwambia, Ibrahim amwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, angalia mwanangu, ampa shauri, waonaje, waonaje katika amri hii nzito ya Allah. Qala ya abati, akamwambia kwa lugha ya upole na adabu, ewe babangu, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, usirudi nyuma. Amsaidia mtoto ni aun katika kutekeleza amri hii mzito kwa babake. If'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, utanipata mimi kwa uwezo wa Allah, utanipata mimi ni mwenye kusubiri, nitasubiria, nitavumilia amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma aslama watallahu liljabin, walipojisalimisha wote wawili, aslama ay Ibrahimu wa Ismail, aslama li amrillah, walipojisalimisha Ibrahim na Ismail kwa ajili ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia vipi wamenyenyekea, inqada li amrillah, wamenyenyekea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa tayari. Sisi hatukuamrishwa tuchinje watoto wetu, tumeamrishwa tuchinje hawa matamanio ya nafsi zetu, lakini bado twashindwa kuyatekeleza hayo. Ni wazito sisi Waislamu kuwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Bado wengi wa watu utawapata ni washindani. Ukimwambia Allah amesema, Mtume sallallahu amesema, aona uzito kuitekeleza amri ya Allah, aona uzito kujiepusha na maasi ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza, Mtume sallallahu amemkataza, aona uzito nafsi yake kujiepusha, ashindwa kuichinja hawa matamanio ya nafsi yake. Lakini Ibrahim na Ismail walikuwa ni waja ambao wepesi, na ndio Allah akamsifu Ismail, wa kana sadiqal wa'd, alikuwa ni mkweli. Hapa Allah akasema falamma aslama watallahu liljabin, akamlekeza kwa japa lake la uso likiwa chini ili asimwone huruma. Ismail amwambia nielekeze chini nisione huruma, amchinje kwa upande wa shingo, upande wa nyuma. Basi hapo Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba alikuwa ataka Ismail achinjwe, lakini alikuwa apima ukweli, wepesi wa Ibrahim na Ismail katika kutekeleza amri ya Allah. Je, walikuwa ni watu wepesi au ni watu washindani au watu watafata matamanio ya nafsi zao?
Akamwambia qad saddaqta ruya, hakika umesadikisha ndoto yako. Inna kadhalika nazil muhsinin, hivyo hivyo sisi ndivyo tunapowalipa watu waliokuwa wema. Inna hadha lahuwa albalau almubin, hakika huu ulikuwa ni mtihani uliokuwa wazi, mtihani mkubwa. Wafadainahu bidhibhin adhim, na akakombolewa na kichinjo kikubwa. Ndugu zangu Waislamu, funzo kubwa katika tukio la Ibrahim ni alistislamu liamri llahi wa taatihi wa dhabhi shahawatina wa hawana, tuzichinje shahawati zetu na hawa zetu na tuwe wanyenyekevu katika amri ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Allah asema, enyi waumini, tekelezeni amri ya Allah na mtume wake anapowaita nyinyi katika yale mambo yenye kuwahuisha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fi hadha al-yawm al-azim, fi hadha al-yawm al-azim shuria lana, katika siku kama hii ndugu zangu Waislamu, tumewekewa sheria ya kufurahi na kustarehe na kupumbaza katika mipaka ya sheria.
Ikimalizika utafinya hii stop, shausima.
Leo ni siku ya furaha, tujifurahishe, tufurahishe familia zetu, lakini katika mipaka ya sheria. Ndugu zangu Waislamu, watu wengine wanachukua nafasi, leo ni siku ya Eid kwa furaha, wanaenda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo si siku ya maasi ya ndugu zangu Waislamu, tufurahi, tuwatembeze watoto wetu, lakini katika mipaka ya sheria ya Uislamu. Na ni siku ambayo tuwafanyie, kunjulie familia zetu. Angalia familia yako, watoto wako, usifanye ubakhili. Leo ni siku tofauti, angalia familia yako, toa katika mfukoni mwako, wala tusifanye ubakhili ndugu zangu Waislamu. Na ni siku ya kuunga kizazi, tuwatembelee jamaa zetu, silatu rahim, tuunge vizazi vyetu, akriba wetu, tuwatembelee na kuunga familia zetu. Mashikano kama haya ni muhimu, ni jambo la akad, ni jambo lilosisitizwa katika Uislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, leo katika ukumbusho mwingine twakumbushia udhiya. Leo ni sunna muhimu wa kutekeleza udhiya, na tushaelezwa mara nyingi katika misikiti mingi, khutba nyingi, ahkam za udhiya, lakini tusifanye ubakhili. Tuna nafasi ya leo 11, 12 mpaka 13, tuchinjeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mnyama akiwa mzuri ndio afdal, tukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja udhiya. Na udhiya malengo yake ni kugawanya. Usichinje udhiya ukala wewe peke yake, kula wewe na majirani zako, kula wewe na maskini, kula wewe na jamaa zako, kula wewe pamoja na watu ambao ni fukara. Mwisho ndugu zangu Waislamu, Tuwakumbushia akhawati zetu kama vile ilivyokuwa sunna Mtume sallam kuwahusisha wanawake kwa ujumbe. Ndugu zangu kina mama na akhawat, na wakumbusha hadithi moja peke yake ya Mtume sallam iliyopokelewa na Imamu Ahmad. Asema Mtume sallam, hadithi ya Abdurrahman bin Auf, Mtume sallam asema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhul aljanna min ayi abwabil jannati shi't. Mwanamke, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke anaposwali sala zake tano, uhifadhi sala ndugu zangu Waislamu, dada zangu, uhifadhi sala zake. Wasamat shahraha, jambo la pili mwanamke akafunga mwezi wake. Wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, asiwe ni mwanamke mzinifu, asijioneshe kama walivyo wanawake wetu wengi leo wanajieneza katika mitandao ya jamii. Jihifadhi. Ukiwahi sifa hii ya tatu, wa ataat zaujaha, na ukamtii. Leo ndio shida kubwa ya majumba, wanawake ni washindani, si watiifu kwa ume zao. Kuwa mtiifu. Sifa ya nne, ataat zaujaha. Ukipata sifa ya utiifu, basi qila laha dkhul janna, utaambiwa ingia peponi, ikiwa ni mwenye kuswali, kufunga, kuhifadhi uchi, kumtii mume wako, haya mambo manne, ingia peponi mlango wowote utakao. Bishara kwa akhawati zetu. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, tuwakumbukeni ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu Waislamu ambao ni mankubini, wapo katika dhiki, Wapo katika shida katika miji tofauti tofauti, wenye kudhalilishwa na maadui wa Kiislamu katika kila sehemu, hasatan Filastini, tusiwasahau na Gaza na wengineo, tuwaombee dua. Ni katika wajibu alwalai walbara kuwaombea dua hawa ndugu zetu, na kwa uchache, hilo ndo la uchache tuweza kufanya na kuwasaidia kile ambalo twaliweza. Ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atukubalia amali zetu katika siku kama hii. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat innaka mujibun qaribun sami'ud da'awat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم وحد كلمتهم، اللهم سدد رميهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم مزقهم تمزيقا، اللهم عليك بهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم وحد كلمة المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.